Ndugu wanahabari, mimi ninaitwa Josephat Kagirwa, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano cha Air Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana Air Tanzania kwa kurudisha safari za kwenda Zimbabwe na safari za kwenda Zambia. Safari hizi tulizifunga wakati ule wa COVID-19 ilipokuwepo, ili janga lilipokuwa kubwa duniani hapa, tulifunga hizi safari kama mnavyofahamu. Na leo tumezirudisha rasmi baada ya anga la Zimbabwe kufunguka na baada ya anga la Zambia kufunguka. Na hii ndege itakuwa inafanya safari zake mbili kwa wiki ambazo tutakuwa tunapeleka abiria kule kwa kuanzia. Tulishafikia safari tatu, lakini kwa kuanzia sasa hivi tumeanza na safari mbili kwa wiki. Na tutakuwa tunatoka hapa tunakwenda mpaka Zimbabwe, Harare, na kutoka Harare tunakwenda Zambia, Lusaka, alafu tunarudi hapa Dar es Salaam. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali kwamba haikufunga anga, ilifungua anga mapema sana. Ilipofungua anga mapema sana, kwa hiyo ilikaribisha watalii wengi wakaweza kuja. Kwa hiyo sasa kwa safari tunazokwenda, kumbuka kwamba kuna watalii ambao wanatoka kwenye hizo nchi kutaka kutalii kuja huku. Lakini pia kwa kufungua anga na sisi kuanza kwenda nje, inasaidia sasa hata sekta ya utalii ianze kuchangamka. Ninyi mmeona hapa waliopanda humu kuna wazungu nao wamepanda humu pia. Alafu na hata juzi tulipokwenda Entebbe tumepakia wazungu wengi kwenda Entebbe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunafunguka kwa safari hizi kunasaidia utalii pia nao uweze kuchangamka. Tunajua utalii ulikuwa umelala kwenye nchi nyingi, lakini kadiri tunavyofungua hivi na serikali yetu imefungua anga mapema sana na ndege nyingine zimeanza kuja hapa, kwa hiyo tunafungua na pia ndege nyingine kuja hapa pia zinatusababishia na sisi tuweze kupata watalii ambao tunaweza kuwasafirisha ndani ya nchi. Kwa hiyo sekta ya utalii sasa hivi itaanza kuimarika na kuendelea vizuri baada ya anga hii kufungua na sisi kuongeza safari zaidi.
Mimi naitwa Abdul Ali. Kwa kweli ni kitu kizuri na najua kuna abiria wengi wamekwama, walikuwa wanataka wasafiri, ikiwemo mimi. Mimi mojawapo ya shirika la ndege ambayo natamani sana na siku zote nilikuwa nikifikiria kusafiri nayo ni Air Tanzania, na leo niko airport nasafiri na Air Tanzania. Kwa kweli ni furaha yangu na najua ongezeko la abiria itaongezeka kutokana na hii tatizo ya corona, lakini sasa watu wameanza kusafiri. Ndio. Kwa kweli ilikuwa wakati mgumu kusafiri kwa sababu pengine una biashara yako sehemu nyingine, lakini unashindwa kwenda kwa sababu hamna usafiri. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana, na asilimia kubwa watu nafikiri pengine walikuwa wanajaribu kwenda na mabasi, lakini kwa watu wafanyabiashara kama sisi ilikuwa ni na changamoto sana. Ndio.
My name is Donald Mavo from Zambia. First and foremost, I would like to thank you, the Tanzanian government. As you know, the airline, Air Tanzania, has been a blessing in disguise. Now, for a long time, things have been made easier. As you know, Zambia and Tanzania are two good countries, and we collaborate in so many ways, especially where business is concerned. This makes things much easier at the moment. So we are very grateful that the commercial flights have started operating. So as you can see, we are the first ones to be on the plane. The majority of the passengers are coming from Zambia and Zimbabwe. So we are very happy about the resumption of the flights.